Na uraibu mzuri na mbaya.
Ah, swali nzuri. Uraibu hauji kwa siku moja. Huwa inaanzia tu polepole. Hata watu wengi ambao wamekolea katika uraibu kwa wakati huu, ukimuuliza utasikia hiyo ya kwanza nilipatiwa na rafiki yangu pale high school ama primary school.
Naam.
Hiyo shasha babangi nilipatiwa na rafiki yangu, chupa niliiba ya baba yangu kwa nyumba, kwa fridge. Inaanzaga hivyo. So kuna stages tofauti ambazo utajipata tu ukiendelea. Kwa mwanzo utasikia ya kwanza haikukufurahisha, hata umekohoa sana, kama ni sigara, kama ni kuvuta, utasikia huitaki tena, lakini sasa kwa mara tena utatumia, alafu itafika mahali ambapo mwili itatumia. So kwa stage ya kwanza, kama mwenye hajawahi tumia, tunaita experimental stage. So unakuta wewe, I mean si experimental, hujawahi tumia, and then sasa unaenda kwa experimental ambayo hiyo nimesema sasa unatumia, umejaribu, umeexperiment. Ukitoka hapa unaenda kwa stage nyingine tunaita social use. Social use ni ile kuna bash weekend, ni birthday ya mtu fulani, tulikuwa katika harusi ya mtu fulani, so unakuta hiyo unaweza tumia. Na hiyo social use ni ile tunaweza sema, sijui kama nitasema uraibu mzuri, lakini huo si uraibu bado, hujafikia kwenye uraibu, manake hata ikiwekwa kwa glasi unaweza amka na uende uiache tu hapo.
Ah, kwa hivyo huo si uraibu.
Kama huo si uraibu bado, hiyo ni ile unatumia sasa socially, you're a social user, tunaweza sema wewe ni social user.
Naam.
Alafu sasa tukitoka hapo tunaenda kwa regular, umezoea sasa, si lazima ikiwe ni sherehe, hata kwako kwa nyumba, ama unapitia kwenye wines and spirits, ama unaenda kwa pedi wewe mwenyewe, ama peddler mwenye anauza bangi ama pusher mwenye anauza opioids. Ukienda hapo sasa unakuta hata wewe unajinunulia, and then unaenda sasa umesonga hadi mahali ambapo sasa utafeel hauko kwenye usukani tena. Inafikia mahali sasa unaishi utumie na unatumia ndio uishi. Si kama mwanzo vile ulikuwa unasema leo weekendi nasikia kushikisha, kama ni miraa ama ni nini. Inafika sasa mahali mwili ndio unaitisha na unasema unataka na unataka. Ndio maana unapata wengine wamefikia mahali asubuhi wanachomoa lock. Mambo mengine tunaweza angalia sisi kama jamaa ama marafiki zao. Utaona mtu alikuwa naoga na anang'ara vizuri, amefikia mahali sasa hata kuoga sasa maji inafikia wakati wengine wanaendaga kwa tap hivi tumaji tuna drop, akishafanya hivi ameoga na ako ready for the day.
Inakuwa tabu.
Wengine unakuta alikuwa anakula vizuri, sasa hata appetite imeenda chini kulingana na ni dawa gani anatumia, juu kama miraa inafanya appetite iende chini. Kuna bangi ziko tofauti tofauti. Kuna yenye itakufanya appetite iende chini kama unatumia hizi low quality zinafanya ukule sana. So kama mzazi hapo nyumbani unaweza ona hata mtoto wako amefika mahali anakula kupindukia, ungependa kujua analala sana. Pia kama ni wavutaji hawakosi tushimo kwa shati, utapata tu kashimo, kucha utaona imeanza kuwa nyeusi. So kama mzazi ni vizuri, ama kama mpendwa wake ama jamaa ama marafiki pia, utaenda tu kinotice mambo kadha wa kadha kama hayo nime.